Mpaka saa hii, na kujuana na mke wake mimi kupitia yeye, ushanipata? Na mimi ndio nilikuwa ndo bodaboda wao, ushanipata? Mimi ndio nilikuwa nafanya delivery kila mahali. Sasa ndio kumetokea mengine, hata sijui ni vipi yani. Yeah.
Umefanya kazi na wao kutokea lini mpaka sasa hivi? Kwa muda gani yani?
Nafikiri sasa kama mwaka na sasa hivi.
Mwaka na.
Yeah. Sasa kama mwaka kama na nusu hivi.
Okay.
Yeah.
Mahusiano yako wewe na wao yamekuwaje? In terms of real relationship ya ushikaji, undugu. Unajua unaweza kuwa umefahamiana na mtu kazini, mkakuwa na mahusiano fulani ikaonekana nikaambia nyinyi ni ndugu fulani hivi. Nyinyi kwenu imekuwaje?
Mimi mbali na ule kwamba mimi ni dereva wao, mimi Beka alikuwa anamchukulia kama ndugu yangu na alikuwa anamchukulia kama ndugu yake, ushanipata? Yaani ule ushikaji yupo lakini kwa kama ndugu, ushanipata? Bibi yake alikuwa anamheshimu nini, namchukulia kama shemegi yangu. Yeah.
Sawa, hebu tuende kwenye hili mbali na kazi.
Mbali na kazi, mbali na kazi, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuende kwenye hili sakata yanayozungumzwa yana ukweli gani kwako wewe?
Kwangu mimi hana ukweli wowote. Yeah. Kwa sababu mimi nilikuwa namtongoza Aisha Mchina, ushanipata?
Hebu tuanze tena. Ulikuwa
Mimi nilikuwa namtongoza Aisha Mchina.
wewe unamtongoza, unamtaka wewe yani.
Yeah.
Ehe.
Sasa nilivyoanza kuongea naye akaniambia, mimi bwana kuna mshikaji wangu lakini sema yuko nje, ushanipata? Lakini sasa vile ambavyo tuongea mimi naona kwamba atagundua kwamba namcheat, ushanipata? Sasa kwa vile Aisha Mchina yuko pamoja, yuko nani, yuko karibu na Kibzi. Duka la Kibzi liko hapa tu kama enda inuka hapa chini hivi. Sasa ilikuwa nani Aisha akijashinda pale nini. Sasa ndo akaniambia itabidi nitumie simu ya Kibzi, haina shida. Ndio ikawa hivyo na chat naye kupitia simu ya nani ya Bibi Beka Ruga sasa. Yeah.
So ni kwamba Aisha Mchina anatumia simu ya Kibz kuzungumza na wewe
Yeah, kofia yale mahusiano yake kule.
ili kwa simu yake asionekane na huko.
Yeah.
Wewe hukuona kwamba hapo like ni hatari kwamba yeye anatumia simu ya Kibz ambayo Kibz yuko karibu kabisa na Beka Ruga. Na kama mpenzi wake yuko mambele, kwa nini aogope?
Mimi sikuchukulia kwamba itakuwa issue baadaye, kwa sababu ukizingatia kwamba message nani zile message ninazo chat ni za mimi na yeye, japokuwa simu ya nani ya Kibz. Sasa mimi nilichukulia tu fresh, ushanipata, na nilitarajia pengine labda nani Kibz atamueleza bwanake kwamba kuna hivi na hivi, Modi na Aisha huwa wachati, lakini wachati kupitia simu yangu. Yeah.
Zile message ilikuwa message za aina gani?
Message unajua ni muda kidogo mpita, sasa siwezi zikumbuka. Yeah. Lakini tulichat message nyingi na siwezi zikumbuka kwa kweli. Nikwambia nazikumbuka itakuwa nakudanganya. Yeah.
Beka Ruga amezungumza vitu vingi na kuonesha it's like inakaa ni kweli story, lakini wewe unakataa kabisa. Sasa hivi labda mmefikia maamuzi gani? Kwa sababu hata juzi tumesikia kwamba mlikuwa na kikao, wewe sijui na Kibz ama ni Beka ama na nani mwingine, yani haina hakika fulani, mimi sijajua, labda wewe tuambie, ni kweli mmekuwa na kikao?
Juzi mimi mchana nilimpigia Beka Ruga nikamwambia, bro, kufikia mpaka saa hii hii issue mimi yaniumiza, kwa sababu ukizingatia kambe yani twagonganishwa mimi na wewe na mke wako, ushanipata? Alafu kambe nani kushafunia wale majina pia. Kwa hiyo mimi nafikiria bwana, mimi nitakaende zangu polisi nikaripoti. Mimi kikweli yaniumiza. Beka akaniambia, bro, hata usiende polisi, mimi muda mfupi unaokuja nitakupigia simu, kuna kikao utakuhitaji. Ndani ya kama jisaji moja hivi Beka akanipigia akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko hapa stage. Akaniambia basi naja, usiondoke. Akaja Beka Ruga Kuchengwa, alikuwa kwenye gari ya Beka. Alafu Bujra na Digo TikTok alikuwa na ile gari ya nani ya Bujra. Nikaingia kwenye gari ya Bujra mimi. Tukaenda kule Brazil kule ambazo ndio kwa hicho kikao. Yeah.
Kikao hicho mlizungumza, mliafikiana story zipi?
Kile kikao kule mimi waliniuliza nikaelezea kama hivi nilivyoelezea hapa kwamba zile message ilikuwa za Aisha, lakini sema simu ilikuwa tukitumia nani ya bibi ya Beka Ruga. Sasa tulivyotoka kule ndio tukaja huku tukamchukua bibi ya Beka Ruga mwenyewe na mama yake, tukaenda kule kwa nyumbani kule. Issue ikawa ni hiyo hiyo. Baadaye kile kikao kikaendelea, ikawa karibu na kuisha, ndio Aisha Mchina akaja. Aisha Mchina alivyokuja, yeye alivyoulizwa Aisha Mchina alikataa.
Alikataa akasemaje?
Alikataa akasema message si zake. Mwenyewe pia nilishangaa kwa nini angataa, lakini yadaisha kwamba hizo ripoti za kuwa ilikuwa ya chat na mimi zilifika kwa yule jamaa wake. Sasa alikuwa kama alikuwa na hasira ama alikuwa na uchungu. Yeah.
Kwa hivyo Aisha Mchina pia na mshikaji wake wa nje, ana mtu wake wa nje.
Eh.
Okay.
Yeah.
Sio mitandaoni huyo.
Mitandaoni vipi?
Yeye si mtu wa mtandaoni, anajulikana huyo mpenzi wake wa nje.
Jamaa nafikiri si mtu wa mtandaoni.
Okay.
Mm.
Sasa Aisha Mchina sasa hivi hapo kwenye kikao amekataa kwamba zile message si zake.